Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Anko T. Video bado ni nyingi ambazo Anko T bwana siku ya jana alikuwa anazungumza na mashabiki zake akiuchambua wimbo wa Amanda wa kwake Zuchu. Sasa hapa kuna video kadha wa kadha ambazo zimepostiwa bwana hapa na WCB Wasafi wameweza pia kuposti, lakini pia timu Zuchu wameweza pia kuposti, na watu wanasema eti kwa nini WCB Wasafi wanamposti Anko T jamani? Haya, Anko T bwana ameposti hii video yako imepostiwa bwana, nadhani tuiangalie hapo.
One question.
Aha.
One question.
Ipe.
Who the fuck is Amanda?
Aweze kumtaja. Nimestuka mkono wako. He, nimejua sio Amanda kaja na moto. Who the fuck is Amanda? Amanda hawezi kumtaja Amanda jamani, haangaliki. Simu za usiku tu. Amanda mio. Amanda umeulizwa wewe ni nani? Sio ukatoka ujitambulishe. Unajua Amanda naye pia nilichokijua pia wewe naye muongo kwa sababu gani? Amanda pia kujiamini huwezi. Amanda umeulizwa wewe nani? Ulitakiwa ujielezee. Mimi ndio niko hivi. Amanda mio. Amanda mio. Simu kazima. Amanda pia kakimbia. Na Amanda sijui rangi yake.
Unampenda Amanda?
Yoe naye komaga ampende kwa kipi? Ampende ho. Unampenda Amanda usiku? Usiku wa saa 9 hapo kala Simba ndo anampenda anamchezea. Mbona mtengeneza zako viua? Ho, ampendi amerogwa. Amanda pakupakoma ukome. Amanda kakwambia mwenzako anaicook. Amanda mwenzako anaiclean. Alafu akijitazama kwenye milo yuko 10 over 10. Amanda una nini dadi yangu? Nipe mambo hayo.
You know I work it down to
Funny. My looks 10 over 10. I'm pretty bitchy with money. Hapo?
So tell me.
Hapo? Hapo. Kakwambia yeye ni pretty bitch lakini wisi ano. Wisi sasampa. Wisi adaika. Wisi umia. Wisi adia. Amanda mimi hauna. Na sababu za kupiga usiku kumbe wewe usiku ulikata. Amanda unampigaje mtu tajiri kama ukampigia simu usiku muombe umeme 3000? Amanda umeme 3000 kopa tigo nivushe. Nyoko zako na mwezi wako kujiendekeza wewe. Lao. So tell me why. Umeulizwa. Ela pia hauna.
Your phone is ringing, ringing, ringing.
Usiku wa manane. Foni ni lingilingi ya matakoma. Foni ni lingilingi ya matacha. Ah, bada jamani kanitibulia mziwanta kiasi.
Kama tutoka kuiangalia, WCB Wasafi wakaja akasema kwamba ajitokeze tu na simu za usiku ziishe. Amanda amemvuruga Anko T. Yakasema pia kwamba muziki ndo kazi yangu, ndio maisha yangu. Usisite kabisa kutazama akaunti yangu na kujionea kipaji changu, kusupport support yako pia ni ombi langu mdau. Yakasema pia kwamba Amanda Mio. Yakasema kwamba jamaa hajui kabisa. Haya bwana, ukasema kwamba mwanetu hata akiwa anakojoa hakumbuki jinsia yake. Kwa sababu kwamba na wigi lake kama yakasema kwamba jamaa amesaliti chama ise. Yakasema pia kwamba nasemaje, mna chama gani bwana, hebu kwendeni huko. Huyu akaja pia kwamba tunasema wazungu kuruhusu watu kuleft magrupu, huku tunawapromoti watu walio left group bila kujua. Sasa watu kama hawa mnawapa airtime za nini jamani? Kwa sababu kwamba wote mnaosapoti huu jinga, anasema kwamba yakasema kwamba we naye bwana Komaga ampende kwa kipi? Nyie huyo brother mieyusho sana ise. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akasema pia kwamba Amanda amefanya Amanda hebu fanya kukopa nivushe ununue umeme, acha kusumbua matajiri usiku wa manane. Yakasema pia kwamba yani ujumbe unaweza ukawa hauumi lakini anayekuletea akawa ni Anko T lazima uume.
Yakasa pia kwamba ndizi utumbo. Yakasa pia kwamba handsome girl. Anko T tena wanamuita eti handsome girl. Kwa sababu kwamba huyu mdomo kama do. Yakasa pia kwamba lokole hapa tuache kwanza, hugusi moto huu. Anko T na kukubali sana mwanangu. Yakasa kwamba chawa hana baya. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ndio anasababisha tunakosa ajira vijana. Taharuki Amanda huku eti naye kabebwa miezi 9 tumboni. Du jamani kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akasema pia kwamba kwani huwa anapaka lipstick ama? Huyu akasema pia kwamba jamaa alishasahau kama hata aliwahi kumiliki korodani. Kwa sababu kwamba Amanda kamtibua mziwanda wa Anko T nyie. Huyu akasema pia kwamba unajua Wasafi mnasapoti. Akasema kwamba nakupenda kaka Sasampa. Huyu akasema kwamba nikipata mshikaji hata kama sio aliyeleft group ila anaongea kama huyu Anko T babake, mimi namkana, sitaki mazoea. Huyu akasema pia kwamba wanaume wasiokuwa na hela humo mna makasiriko kweli kweli. Hivi kweli mama Gwajima huna haya, una kwamba huwa haya unayaona ama unasubiri vinyozi tu uwaadabishe? Kwa kweli watu kama hawa wamezidi sana na mnawapatia sana uhuru na haya mambo yanaonekana ya kawaida, inakera. Yakasa kwamba halafu mbona vidonda havimuishi mdomoni? Wewe kula vitamini B kwanza, kelele tu. Yakasa kwamba hii nchi tunapenda kuwapa promo watu walio left magroup. Kwa sababu kwamba mbona kama yakasa kwamba nacheka ila naogopa. Mbona jamani ana manyonyo vipi? Huyu akaja akasema kwamba kashajisahau kama ana dudu. Kwa sababu kwamba Amanda sikia vizuri huku. Yakasema pia kwamba sasa mbona kama Wasafi mnasapoti jamani. Huyu akasema pia kwamba utakuja kuniua kwa kucheka. Anasema kwa atakuja kuniua kwa kucheka huyu. Anakuaga na pointi sana, basi tu tunajaji alivyo. Huyu akasema pia kwamba mnapata wapi nguvu jamani za kuposti, za kumposti admini, wewe ni mjinga mjinga sana. Kwa sababu kwamba sema jamaa bwana anatafuta pesa vibaya. Huyu akasema pia kwamba huyu wa kuuliwa, huyu ni wa kuuliwa kabisa. Kwa sababu kwamba ila Dar es Salaam ni ngumu sana nyie. Kibatari kimechomekwa utambi tayari. Kwa sababu kwamba wanaume lipstick mdomoni masaa 24 mdomo unakaa kama nyumbu kweli. Huyu hapa akaja akasema mwanaume lipstick mdomoni za nini tena? Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu, kwa akili zako finyu unadhani ukimzalilisha huyo Amanda ndo atamwacha mumeo? Unachekesha my love. Yakasa kwamba wanaume tuko wachache sana. Haya wengine wanakuaga haya wengine wanakuaga mapadri, wengine ndo nyie. Da, tumebaki kama 6 tu.